Kichapo cha mabao 5-0 kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans, wananchi gusa achia twende kwao, kwenda kwa klabu ya Singida Fountain Gate kimekuja na taswira nyingine mara baada ya mchezo tu kumalizika. Singida Fountain Gate imeweza kumtimua kazi mwalimu wake pamoja na benchi la ufundi, ambapo taarifa inasema kwamba taarifa kwa umma, uongozi wa timu yetu ya Fountain Gate Football Club umeamua kulivunja benchi lote la ufundi lililokuwa likiongozwa na kocha mkuu Mohamed Muya. Klabu inawashukuru kwa mchango wao ndani ya timu na kuwatakia kila la heri. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu Fountain Gate Football Club. Umeona sasa hapa dhahma ambayo wamekutana nayo Fountain Gate moja kwa moja no hiyo hiyo ambayo walikutana nayo hata Simba, ambapo pia walimtimua kocha Robertinho mara baada ya kipigo cha mabao 5-1. Lakini mwendelezo huu wa mabao mengi kwa klabu ya Young Africans kumewatisha watu wengi, kwa sababu kabla ya mchezo huu hata klabu ya Dodoma nayo ilikutana na kipigo kizito, lakini ni mwendelezo wa mabao mengi kwa klabu ya Young Africans, ambapo hivi sasa goal difference inasoma 26 sawa kabisa na mnyama Simba ambaye pia kwenye goal difference ana magoli 26. Kilichobakia ni pointi moja tu, ambapo mnyama anaongoza ligi kwa tofauti ya pointi moja kati yake yeye na klabu ya Dar es Salaam Young Africans ama Yanga, ama unaweza kuwaita wananchi, wakiwa wanakuambia gusa achia twende kwao. Mfumo mpya wa kocha Sead Ramovic ambao umekuja na madhara kweli kweli. Tayari Fountain Gate wameamua kumtimua kocha wao, na tutarajie kipigo hiki kama kitaendelea hivi hivi, basi huenda Young Africans ikarudi kwenye form, kwa sababu mchezo wao wa kimataifa unaofuata ni dhidi ya TP Englebert Mazembe, mchezo wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao utaunguruma Januari 4 kunako dimba la Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo yako mengi yanazungumzwa kwamba huenda Young Africans ananunua mechi, huenda Yanga analipa wachezaji ili waweze kuachia magoli. Sasa mimi siwezi kusemea hayo. Uzuri ni kwamba tutaona, je, gusa achia twende kwao itafanya kazi kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika, ama gusa achia twende kwao ni special tu kwa sababu ya timu za ligi kuu ya Tanzania bara.